Wema.
Bwana poa, anakuaje?
Kama kawa.
Kama kawaida mwanangu.
Dua.
Mungu na wanadamu.
Naona umeamua kutembea na tagi yako kichwani.
Si unajua kutoka SA mzee.
Ah, kutoka ICA.
Mwanangu, si unajua popote lipo Simba.
Ah, okay.
Nipo mwanangu.
Kwa Isa Mgogozi, EGP maana yake nini?
Hii ni Gauteng Paradise.
Okay. Eneo ambalo umetokea.
Ni Gauteng, yani maana Gauteng ni Johannesburg town pale mjini. Ndio inafahamika kwamba Johannesburg inafahamika kwamba Gauteng.
Ah.
Hii nyingine P ni Paradise.
Ah, okay. Ndio Unyamwezini ulipokuwa kwa Mnyamwezi.
Ndio kwenyewe mwanangu huko ndo kwenyewe mwanangu.
Kwenye mipozo. Una baya.
Na mimi mwanangu.
Ko Unyamwezini huko mashabiki wa Simba kibao.
Da. Kwanza mwanangu, mimi mwenyewe naongea kwanza ni mwenyekiti wa wekundu wa Johannesburg South Africa.
Okay.
Niko tangu Simba Day hapa na mechi ya Simba na Yanga ile na mpaka bado nipo, alafu baadaye nacheza mwanangu. Si unajua?
Wewe ni mwenyekiti wa mashabiki wa Simba Johannesburg.
South Africa ya.
Kwa Madiba, Bondeni, Sauzi.
Kwa Madiba yani. Wenyewe kabisa mwanangu. South Africa mwanangu.
Una baya.
Bwana.
Taarifa zako zinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu. Tunajua kwenye kutafuta. Watu wanatafuta, lakini niseme tu kwamba mashabiki kutoka South Africa wako pamoja na Simba popote ilipo.
Ah, okay.
Hata zile mechi za sijui Zambia, Botswana, sisi tulitembea kote, tumeenda kule sina Simba. Kwa mimi kama mwakilishi na mwenyekiti, umeona. Nipo Simba Day, nikuja kwenye Simba Day, Simba na Yanga nipo, na mechi kama nikuta nipo, baadaye nitaondoka zangu.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana natumia nembo yangu, mtu akiona tu anajua hii imetokea wapi.
Huyu wa mbele.
Huyu sio hapa tu.
So hapa.
Tuna utofauti kidogo hapa na kule.
Sawa sawa.
Mwana.
Bwana, leo Simba dhidi ya Tabora. Amna mna ngapi leo?
Amna tunapiga 3-0 mwanangu.
3-0.
Kwa Simba yangu hii, Simba vijana na 100% mwanangu. Ndio maana nimekuja nikiwa najua kwamba leo mimi nakuja kuchukua ushindi naondoka.
Umetia uzi, umeweka na plate number.
Kama kawaida, kwa sababu nina hakika tunashinda bro.
Okay.
Lazima tushinde.
Sawa sawa.
Kwa Simba ya vijana, kazi wanayo mwanangu.
Hongera mzee wangu.
Pamoja ndugu yangu.
Una baya bwana Sam Gogozi.
Nikutakie siku mchana mwema naye mwana.
Mchana mwema. Shukrani. Mzee wa Unyamwezini.
Pamoja mwanangu. Kama kawaida kwa Madiba, wekundu wa Johannesburg.
Anakubali. Bwana mtaalamu, sogea hapa karibu tuonekane, tuweke maneno. Kwema?
Kwa mambo vipi?
Alhamdulillah khairi.
Shwari.
Leo mnashuka kibaruani. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, Simba dhidi ya Tabora. Ule utepe wa ligi kuu mnaukata leo. Nini ambacho unakiona kwenye mchezo wa leo Mgarila?
Tunakwenda kuanza safari, yani kama ni filimbi inapigwa ile, mmepiga magoti, mnanyanyuka sasa, mnaanza mbio ndefu.
Okay.
Ehe, mnaanza mbio ndefu. Kwa unaanza mdogo mdogo. Kadri unavyoenda unaangalia upepo, unaangalia upepo mpaka mwisho unakwenda kuvuka mstari wa mwisho ule. Kwa hiyo leo tunakwenda kuanza zile mbio. Na nikitazama msimu huu, nikitazama usajili wa Simba, nikitazama hali ilivyo, hakuna ubishi kwamba mpinzani wa Simba kwenye kuchallenge ubingwa ni Young African na Azam Football Club.
Hiyo iko wazi.
Nikitazama trend ya Yanga, wako watu wengi hawatanielewa, lakini Yanga ilikuwa inakwenda juu, imefika mwisho. Na kwa kawaida chochote ambacho kinakwenda juu, ukichukua jiwe chochote ukitupa juu, kwa kawaida kitakwenda, kitafika mahali kitaanza kurudi.
Kinashuka.
Sasa Yanga wamekwenda, wameshagota. Sasa kwa sababu nikitazama Yanga ya msimu uliopita na msimu huu, wako watu wengi hawatanielewa, wengi tu hawatanielewa. Lakini nikitazama Yanga hii, kiwango ni tofauti, inashuka,
Hii ambayo kwenye michuano ya jamii imewafunga moja, imemfunga Azam 4, hii
ambayo ilimfunga Simba 5 msimu uliopita.
5.
Msimu huu inakwenda ikarudi 2-1. Inafanya nini hiyo?
2-1. Msimu uliopita 2-1.
Ehe, msimu huu inakwenda inapanda inashuka.
1-0. Ah, kumbe inashuka.
Inashuka. Kwa sababu Yanga hii sasa nakwambia wazi kwamba Yanga sasa inadondoka. Inakwenda kudondoka. Na msimu huu watapambana hizi mechi za kwanza 2, 3, 4, lakini nakuhakikishia kwa wale wazee wale, sijui, ngoja tuone, lakini nakuhakikishia Simba bingwa 2025, 2024 25 Simba bingwa.
Sawa sawa. Bana, Ambapo leo ndo mnaanza safari ya kutafuta ubingwa.
Safari inaanza leo.
Okay. Wako ambao wazungumza kwamba bado timu yenu haina imani, yani watu hawana imani nayo.
Binadamu tumeumbwa tofauti na mpira ni kweli, mpira sio mboga unachukua chumvi unaweka alafu inakolea.
Yaani kwamba bado. Nakolea.
Kuna process za mpira. Nikitazama kile kikosi cha Simba, aina ya wachezaji iliyosajili, uwezo wao, umri wao, na kuhakikishia hakuna mechi 4.
Okay.
Utaona ile utaona ile unatoa utoi, unatoa utoi.
Timu inashika.
Dakika zote unatoa utoi. Utatoa tu. Yani utatoa tu. Yani ile unatoa utoi. Unatoa utoi.
Taratibu.
Yani mdogo mdogo utatoa utoi. Utatoa dakika 20 unatoa utoi. Yani utatoa tu. Ndio wale watoto wale vijana wale. Wale ni mchaka mchaka. Yani kilichookoa Young African kwenye ngao ya hisani ni kwa sababu wao walikuwa tayari wako organized.
Wepesi.
Ilikuwa ni timu ambayo imeshajengwa tayari. Lakini ukitazama walivyobato nao wale watoto, utagundua kabisa kwamba walikuwa unatoa utoi. Bahati nzuri tu ile organize yao kwa muda mrefu kuliwasaidia. Lakini tunakoelekea, haki ya Mungu sijui, naona tukirudi nchi ya ahadi. Ni swala la muda Simba kurudisha ufalme wake. Ni swala la muda tu Simba inarudisha ufalme wake.
Sawa. Bana una baya ya salamu.
Inshallah.
Tusubiri muda wa mchezo. Tayari mageti nafikiri kama atakuwa yako wazi hivi kwa ajili ya kwenda ndani tuende tukatazame mchezo.
Asante sana. Naam, naam.
Bana vipi?
Safi, habari za leo?
Tuko sawa? Mimi kwangu salama, sijui wewe.
Safi sana. Kwanza nashukuru sana Mpenja Media kuniona. Nina muda sana.
Hata sisi wenyewe tunashukuru pia wewe kuwepo hapa.
Karibu sana.
Simba na Tabora leo.
Ndio.
Mnatokaje?
Kwanza nikiangalia upande wa vikosi, Simba tuna kikosi kizuri sana ambacho Fadlu mwalimu amekaa na wachezaji kwenye mazoezi, amewaandaa kwa ajili ya mechi ya leo. Nikiangalia usajili waliofanya viongozi wa Simba, usajili wachezaji wazuri sana wenye quality kila idara. Nikiangalia kwa upande wa Tabora kidogo wana changamoto. Wachezaji wageni hawataweza kucheza leo kwa sababu wengi hawana ITC. Wachezaji wa Tabora wageni wote hawatacheza leo kwa sababu hawana ITC. Watacheza wale wazawa tu. Sasa nikiangalia kikosi cha Simba kilivyo, kikutana na Tabora ya wazawa, wewe hesabu kuanzia goli 5. Baada ya mechi kuisha wewe nitafute tu nitakuwa. Kuanzia goli 5 tunashinda hapa Simba.
Zisipotokea?
Mimi na imani zinatokea, ndio maana nakwambia kuanzia goli 5.
Umeniambia nikutafute.
Kwa sababu wanacheza wazawa.
Ndio nasema zisipotokea nikutafute nikwambie nini?
Nakupa 10,000.
10,000.
Chapo tu.
Utakula nyoya. Utakula nyoya wewe. Tena langu napata, ngoja kwanza, tena langu napata.
Simba naona tena lako utapata, sio na wasiwasi.
Mimi nitachoangalia ni hichi, maana najua uzi wa Simba na skafu ya Tanzania.
Yaani Simba tukishinda kuanzia goli 5. Mimi nakuahidi utashinda. Tusipofikisha goli 5 na upa liteni lako. Wewe usio na wasiwasi.
Sawa sawa, hamna shida. Mimi naangalia skafu tu hii.
Sasa tuchambue kidogo mechi kwa mfumo wa 4-2-3-1 na mfumo wa 4-3-3 ambao Fadlu Davids amekuja nao kutoka Raja Casablanca. Ninatarajia Simba kuwa na magoli mengi kwa sababu hizo, kwa maana ya kwamba tunaenda kuwa na wachezaji wengi kwenye zoni ya mpinzani. Hiyo inaitwa overloading. Unapokuwa unashambulia, unakuwa na wachezaji wengi kwenye zoni ya mpinzani, inaitwa overloading. Katika mfumo wa 4-2-3-1 ukiwa na 66, 88 au 88 10 10, kwa maana kwamba Mzamiru acheza na Deborah Fernandez, hiyo ni 88 au 66. Pale mbele ukawa na Ahoua pamoja na Mutale, hiyo ni 10 10. Unakuwa na viungo ambao wanacheza kwa kulandana, wenye skills zinazolandana wakiwa wanne kwa pamoja. Wakati huo unaangalia labda namba 7 unakuwa kama Ahoua yupo, nani anaitwa Balua, au namba 10 hajacheza Ahoua akacheza Awesu Awesu. Wanakuwa wana ataki wakiwa wengi zoni ya mpinzani, inaitwa overloading, wakichekecha kufunga, kuassist, kutafuta Mukwala. Na natamani leo Mukwala afungue akaunti ya magoli.
Sawa sawa.
Lakini pia nikiangalia eneo la mabeki, wanaongea lugha moja, Kapombe au Kijiri, Zimbwe au Valentin na Uma. Nikiangalia Shemalone beki kiongozi, nina imani wamejenga pattern nzuri kuanzia eneo la beki, eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Kitakachokuja kuwazingua Tabora ni jinsi ambavyo watakuwa wanacheza kwa kukamia. Watacheza kwa nidhamu dakika 15 za mwanzo, ila baadaye watakamia. Kwenye kukamia wanaweza kupata penalty nyingi kwenye boksi lao, wakasababisha kugongana wao kwa wao, mwisho wa siku wakapewa adhabu hata kadi zisizo na msingi.
Umeshawaona kabla ya mchezo.
Nashaona kabla ya mchezo, sababu mimi huwa naongea kwa jicho la mchezo, naona mbali zaidi kabla ya mechi.
Unaona mbali.
Yeah.
Safi.
Karibu sana.
Sawa. Bado tumalize, hamna ngapi?
Hamna kuanzia 5.
5.
Kuanzia 5.
Okay.
Yeah.
Hapo hapo.
Karibu.
Aziongezeke.
Na mimi yani Simba kuanzia goli 5 na kuendelea mechi ya leo.
Mechi ya leo.
Yeah.
Mechi ya kwanza ya ligi.
Mechi ya kwanza ya ligi.
Okay.
Maana yake kama tunahitaji kuongoza kwa kufunga magoli, kwa kuongoza ligi, inabidi tufunge tushinde, lakini kwa magoli mengi.
Mengi.
Sio magoli machache. Ndio maana nasema kama watacheza kwa viungo wengi, watakuwa wanachanganya mabeki wa wapi? Mabeki wa Tabora. Hao viungo wengi watafunga, wataasisti, watasababisha Simba ipate penalty nyingi nyingi.
Sawa sawa. Limeisha hilo.
Karibu.
Mimi nitaangalia hii. Ndio saini yangu.
Au sio na wasiwasi, sio na wasiwasi.
Nikiona skafu ya Tanzania tunakuja kuokota.